Wimbo mtamu uliosheheni matumaini ya ushujaa maishani, furaha ya kuwa sasa vijana hawa wamepanda hadhi na kujiunga na mashujaa wa jamii, yani Morani. Wanaheshimika na wazee sasa, lakini kwanza kudhihirisha uwezo wa kulinda jamii. Kwa zamu, kila mmoja anainamia chakula hiki asili. Mara kwa mara kinaongezwa viungo. Vijana hawa wameingia kipindi kipya cha maisha yao ambacho kinaambatana na majukumu mapya, uhuru na haki zake. Kumakinika kwao kukijionyesha kwa jinsi wanavyopishana na kupokezana bila vurugu. Wazee wakifanya matambiko maalum kwa kutumia moyo wa ng'ombe ambao unaumwa mara tatu kisha kutemwa. Tambiko hilo pia linafanyika kwa kutumia sehemu zingine za nyama ya ng'ombe. Wanaosubiri zamu yao wanasherehekea kwa nyimbo. Shanga za shingoni na bangili mikononi zikiwa zawadi ya kuashiria hadhi yao mpya. Baada ya hapo, wanapanga foleni hii wakisubiri tambiko hili. Ni tambiko linalotekelezwa na akina mama wakitumia rangi hiyo nyekundu ikiashiria ardhi ya Wamasai. Ng'ombe kadhaa huchinjwa kwenye sherehe hii.
Na huwa inaleta umoja kwa rika.
Na tunaeleza utamaduni yetu, ile desturi ya heshima, vile watu wanakaa kama community, kama jamii. Hizo ndio vitu yote wanafundishwa wakifika huko.
We arrange such occasions whereby they will be able to elect their leaders. Then they go stage by stage.
Kwa baraka za wazee, sasa vijana hawa wako tayari kuendeleza itikadi za mababu zao. Wakikamilisha matambiko yote, watakuwa tayari kupata jiko na kuanza familia zao. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.